Shika sijui nini, kina Petro kina Josefu, sawa. Kule ukiongea mfumo Kristo kule inaeleweka. Mimi kinachonichanganya wewe mfumo Kristo kuongea Zanzibar, kuongea Pemba. Hapa Pemba Mkristo yuko wapi hapa? Mkuu wa mkoa Muislamu Ibn Ami. Hapa mkubwa wa polisi Muislamu Shehe Makame kwa Ongwachani pale Muislamu. Hata mkuu wa shule wa skuli yetu kule wanaita skuli. Sasa hapa kiongozi Mkristo mwenye kuleta mfumo Kristo Zanzibar yuko wapi? Sisi tuna mkubwa wetu hapa wa kilimo Hamisi Usi Makame, kijana wetu wa Kinyasini. Make Mzanzibari haoni vipi mfumo Kristo unatawala Zanzibar na hali wakubwa wote wa Zanzibar ni Waislamu. Unaielewa hiyo eh? Sisi hapa wote twaishi majamaa hapa. Swala ikinadiwa hapa wote twaswali. Hata huyu kamanda wa polisi naye aswali hapa hapa. Kweli Zanzibar ndiko mahala msikitini unaweza ukaswali na OCD, ukaswali na RPC. Siku moja naongea Ngwachani, Chambani. Chambani ni mkoani Pemba, Chambani. Shehe anacheka, nimemgusa kidogo. Msikiti mmoja wameniita pale Chambani, nazungumza msikitini mambo haya ya politics. Unaona bana? Kule maisha yao, mwenyekiti wa chama, katibu wa chama, OCD, mko nao msikitini. Nimezungumza, nimemaliza maswali, nikaulizwa swali kubwa nilosema, sisi huku tunatawaliwa na mfumo Kristo. Kijana mmoja ikampa tabu kidogo bara huku mfumo Kristo na nini, akanambia toa ushahidi, toa ushahidi. Nikasema mnivumilie, subira, nina pointi 15. Sasa mnivumilie. Mwenyeji wangu aliniambia mpe ushahidi. Nikaelewa huyu aloniuliza sio mtu wa kawaida sana. Akasi nimeelewa bana, nimeulizwa na nani? Nikaanza moja, nafika nne, anasema bas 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 bas, bado 11. Sasa bas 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 bas. Nikadhani ameisha. Dakika mbili tatu, OCD kaingia na maaskari, unahitajika kituoni. Sasa Wapemba wamezizoea zile vurugu za tangu uchaguzi. Nikawaambia nyinyi nifateni tu, acha niende, si nimeitwa kituoni, acha niende, mimi nawaweza hawa. Moja mbili mpaka kituoni. Hello, nikamwambia ndio nimesema. Mmesema haya? Ndio nimesema. Ehe, hebu tupe ushahidi. Nikaanza. Akanambia sasa bwana, sikiliza, kweli ushahidi mzito, lakini huu kusema hadharani ni hatari hapa. Tumetoka kwenye vita hapa, sasa vita vimeisha, usiseme hadharani. Kaambia basi sisemi hadharani. Lakini mimi hadhara nimemaliza, message imefika. Watu wa Tanzania hawajui nchi hii inakwenda vipi, na watu wasiojua kabisa kabisa ni Waislamu. Inatisha, mimi inanitisha. Na bahati mbaya mahala pa kuwaambia hamna.
Ibadhi hawataki haya, siasa kali haya. BAKWATA hawataki haya. Haya siasa kali, haya ni ya thakibu haya. Na bado kimwita mtu thakibu, sasa pale bwana labda ukae mlangoni. Maana wakati wote utaambiwa ya kukatia hapa, ingia kwenye kalandinga. Sawa, ni sisi. Wengine wana raha, wanawaumini, wanawahutubia Ijumaa, wanawahutubia ikhtilafu. Shindiliwa maikhtilafu ya ndevu, suruali, maikhtilafu. Hatari yao ya serikali yao hawaambiwi. Hamna mara wanaelezwa, misikiti imefungwa. Sasa utakufa tu. Utakufa. Mwaka mmoja tuliomba muhadhara Rishadi, msikiti wa Rishadi. Sheikh Rajab atanisamehe kidogo. Imamu wa Rishadi akasimama akasema, hapa hakuna muhadhara hapa. Lot, na uzee huu tuende jela. Mimi na uzee huu siwezi kwenda jela, hapa muhadhara hamna hapa. Hatukufanya muhadhara pale. Lakini muhadhara umezuiwa leo, kishindo kesho. Kesho kutwa imamu akaenda kulala Butimba. Aligombana na jirani yake, akapelekwa Butimba. Sasa amerudi, nikawa wa kwanza kumwamkia. Shehe, uzee uendi Butimba, imekuwaje? Anasema kafiri wa nyumba ya pili. Shehe Abdallah, wallahi mtakwenda Butimba. Mtakwenda kwa dini ama mtakwenda kwa namna nyingine? Mtakwenda Butimba. Sasa vema uende Butimba kwa dini, utakuwa kidogo mle jela unachangamka kwa dini. Zanzibar anaona Ibn Ami wote Ibn Ami. Sasa ukimwambia Zanzibar kuna mfumo Kristo haelewi. Naona bwana, haelewi. Lakini Zanzibar kama sisi wanatawaliwa na mfumo Kristo. Mfumo Kristo unatawala Zanzibar kupitia muungano. Kwa hiyo kila unapozungumza kuvunja muungano yanakupata. Yanakupata kwa sababu wewe mdomoni unasema kuvunja muungano. Wenzako kinachoingia masikioni kuvunja nguvu za Ukristo Zanzibar. Si pameeleweka hapo eh? Kila ukigusa muungano sasa Manake unataka kuondoa nguvu za kanisa kutawala Zanzibar. Hakuna atakayevumiliwa. Karume hakujua lililombana sio muungano ni kanisa, akaligusa akafa. Aboud Jumbe naye akaligusa akapata. Kina Sheikh Sharifu Hamadi wakagusa wakapata. Njelu Kasaka wa bara akagusa. Wasichokijua, ukigusa muungano maana yake unavunja nguvu za kanisa, unavunja mfumo Kristo kutawala Zanzibar. Sasa hawatokubali, watakufa na wewe.
Atakufa na wewe. Katika mihadhara ya mfumo Kristo hamna muhadhara mgumu kupita yote katika nchi hii kama muhadhara wa uwanja wa Lumumba Unguja tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka jana 2011. Ulikuwa muhadhara mgumu kabisa. Unaziona zile nguvu za dola zinasubiri umalize zikunyake. Lakini alikuja bosi mmoja na kafimbo kake akasema, usingetoa ushahidi mzito kama huu tungeondoka na wewe. Wale wanatawaliwa na mfumo Kristo. Mfumo Kristo unaotawala bara ndio mfumo Kristo unaotawala Zanzibar. Sasa mfumo Kristo unaotawala Zanzibar, hawa kina Ibn Ami wanaotawala ndio vibaraka wa mfumo Kristo Zanzibar. Ndio maana mtu wa maana hapewi nchi ile kutawala. Mwenye uchungu na Zanzibar hapewi nchi ile kutawala. Kila anayepewa Zanzibar kutawala na uongozi mzima, wote ni vibaraka wa mfumo Kristo, wanatawala kwa niaba ya mfumo Kristo unaotawala Tanzania bara. Si inaeleweka? Kwa hiyo wanachokataa Wazanzibari ni muungano unaowafanya wao kuwa ni koloni la Tanzania bara, ndicho hawataki. Sasa mfumo Kristo Zanzibar umewafikisha wapi? Hiyo ni siri moja ndo tutaiona leo. Ziko nyingi, nasema leo moja tu. Hapa sasa ni matawi ya hiyo siri moja. Mfumo Kristo umetawala Zanzibar, una matawi yake. Ndo naanza hilo. Kama uliandika moja, sasa hili tawi ni A. A. Si inaeleweka eh? Sio taifa. Nilisema hilo ye. Waunguja wale Wazanzibari bana, masikio alisimama hivi. Kulikuwa na afande mmoja kanipa mgongo, akageuka akanitazama. Alivyonitazama nikarudia mara ya pili with a confidence. Anisikie vizuri. Kisha yeye aje aseme mimi muongo, Zanzibar ni nchi. Zanzibar sio nchi. Zanzibar sio dola. Zanzibar ilipokuwa nchi, Zanzibar ilipokuwa dola, Baraza la Umoja wa Mataifa lilikuwa lina kibao kimeandikwa Zanzibar, na pale nyuma ya kibao kuna Mzanzibari amekaa, balozi wa Zanzibar, Baraza la Kudumu la Umoja wa Mataifa. Kile kibao leo hakipo. Hakipo kwa sababu Zanzibar sio serikali, sio dola tena. Mnaelewa eh? Mnanielewa eh? Sio dola. Ukichukua kitabu cha Harith Ghassany ukurasa 464 unaiona picha ya Zanzibar ikiwa dola ina balozi wake. Zanzibar haina balozi leo Umoja wa Mataifa. Sawa sawa eh? Sio dola, sio serikali. Zanzibar sio taifa. Muungano umefanya Zanzibar lisiwe taifa. Haya sisemi mimi. Salmin Amour, komando, rais mstaafu wa Zanzibar, aliwatia kizuizini wafuasi wa CUF akawabambikizia kesi ya uhaini. Mnakumbuka eh? Walikaa kizuizini, walikuwa na kesi ya uhaini. Walikuja ondolewa na jaji. Jaji aliwaondoa.
Jaji alipowaondoa, fungua. Jaji alipowaondoa amewafutia kesi ya uhaini. Kwenye hukumu ile jaji alisemaje? Nani anakumbuka? Jaji wa mahakama kuu alisema Zanzibar hakuwezi kuwako kesi ya uhaini kwa sababu Zanzibar sio nchi. Apeleka mahakamani sasa. Huyo ni jaji, sio nchi. Funga kazi rais wetu, nani, waziri mkuu wetu Mizengo Pinda. Mizengo Pinda bungeni alisema wazi, maswali ya papo kwa papo, Zanzibar sio nchi. Sasa hebu jiulize kiakili sasa, kama Zanzibar sio nchi, Zanzibar sio serikali, Ali Mohamed Shein ni nani? Sio kibaraka, mkuu wa mkoa. Yaani ndio ukweli, mkuu wa mkoa. Sasa akija hapa pakawa na matolitoli, daladala zikasimama kushoto, ye ndo mjinga, yeye Shein ndo anadanganywa. Mnanielewa vizuri eh? Mambo mazito haya. Haya magazeti hawaandiki, hawasemi. Sawa, Shein ni Bunaami, Muislamu mwenzako ndio rais wa Zanzibar, lakini kwa uhalisia sio rais, regional commissioner huyu. Zanzibar sio serikali, sio dola. Kisheria Kiingereza, Zanzibar is not a sovereignty state, if you can say in English, not a sovereignty state. Mmenielewa eh? Komando Salmin Amour alipeleka Zanzibar OIC, ikajiunga na OIC. We twende Dodoma. Ni Dodoma. Akapelekwa Dodoma Komando Salmin Amour. Kutoka Dodoma akaichomoa OIC, akaitoa. Unapelekaje OIC? Nyi sio nchi. Sisi bara ndo tutapeleka OIC. Sisi ndio serikali, sio nyewe kalbu. Wazanzibari wamelielewa hili, wamelielewa, hawalitaki. Sasa wao ukiwapiga mabomu, ukawapiga mijeredi, hili wamelielewa, hawalitaki. Wanataka rais wao awe rais wa nchi, asiwe regional commissioner. Wamelielewa hili, whether wamelielewa kupitia CUF ama Uamsho. Uamsho hawakutangaza dini. Wamelielewa hili, rais wao regional commissioner hawataki. Sio kuchoma kanisa. B, mfumo Kristo namba 1. Mengine tutaitana siku nyingine. Hatumalizi silaha zote. Tunasubiri adui naye atoe tuone tuzidishe. B, Zanzibar imepoteza nguvu zake za kisiasa. Haina nguvu tena za kisiasa. Wazanzibari wanakaa kwao Zanzibar, vinakaa vikao vya chama, Vikao vya chama vinakaa Zanzibar. Wazanzibari wote wanakubaliana rais wetu ni huyu, rais wetu ni huyu. Huu uchaguzi wa Karume mtoto, Karume alikuwa nyuma kabisa. Wa kwanza alikuwa Mohamed Gharib Bilali, kwamba sisi Wazanzibari chaguo la rais wetu ni Mohamed Gharib Bilali, number 1. Wazanzibari wakimaliza, wamemaliza, wanapeleka Dodoma. Dodoma wanasema hapana, rais nyi tunayekupeni ni Karume. Karume wa nne, Dodoma akawa wa kwanza. Kwa Zanzibari Gharib Bilali wa kwanza, Dodoma akatupa kwenye kapu. Wazanzibari wanachaguliwa rais, nani awe rais wao, nani asiwe rais wao. Wanachaguliwa rais Dodoma. Uongo kweli? Hawana tena nguvu ya kisiasa. Rais wa Zanzibar akija Dar es Salaam ni mjumbe wa baraza la mawaziri. Yaani Sheni akienda Dar, wakiitwa na rais, yeye anakaa na Bernard Membe, anakaa na kina Magufuli, ndo wenzake. Ila akitoka mnadanganywa. Wa, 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 wa. Kumbe mle ndani alikuwa na, yani yuko sawa na kina Magufuli hawa. Wamepoteza nguvu za kisiasa. Rais wa nchi anapeleka nchi yake OIC, anaambiwa toa, anatoa OIC bila ng'oo, hafanyi ng'oo, anatoa nchi OIC. Tumeelewana vizuri eh? Shein hawezi kufanya mkataba wowote wa kimataifa. Shein akienda nchi za nje kama Zanzibar, mikataba ya kiuchumi na nini ya Zanzibar hawezi kutia sahihi huko. Itabidi arudi amnong'oneze rais wa muungano. Sasa rais wa muungano akikubali ndio aende kufanya nini? Anasema mzee, nilikuwa huko ughaibuni kule mikataba mizuri ya nini na nini, sasa mzee nakuomba kantilie saini waniletee. Hebu rais mwenye nchi yake naye anakwenda kwa rais mwingine. Sasa hebu nenda kanitilie sahihi waniletee, usipoweka waniletei. Ni kama vile vitabu vya zamani vya TANU. TANU. She, uliviona vitabu vya Darubini vile vya TANU? Kulikuwa kuna Nokoa. Nokoa Mnyampara hivi. Akiwa kwa Wanyampara wenzake, ye mkubwa anawasimamia wanalima, anaweza akaita mmoja akafuta viatu kwa shati lake akamfutia viatu. Sasa wale watumwa ikifikia mchana wanalia njaa, ye pale anatembea hivi kwa watumwa wenzake, kamwambie bwana mkubwa tuna njaa. Yeye sasa Nokoa ndo anakwenda kwa mkubwa, na yeye akifika kwa mkubwa, yeye ndo anagaragara kifudifudi, anashika viatu mkubwa. Watumwa wanasema wana njaa. Sasa huku akitoka kwa watumwa, yeye mkubwa, kumbe na yeye ana bwana mwingine ndo mkubwa wao wote. Ndo mtu mmoja akasema mbwa wa mfalme naye huwa mfalme kwa mbwa wengine. A dog of the king is also a king to other dogs.
All are dogs exceptional, huyu ni mbwa wa mfalme. Kwa Zanzibar imepoteza nguvu za kisiasa. BC, Zanzibar haina tena nguvu ya kujilinda, imepoteza nguvu zake za ulinzi. Zanzibar haiwezi tena kujilinda. Mwaka 2000 na Shenge Juu ya kwanza, mwaka gani? 8 2009 na 10 ya kwanza na 8. Tumemaliza Shenge Juu pale Ambasha pale Pemba. Malori yanatubeba kuturudisha mjini tujiandae na safari ya kuondoka. Kuna Mzanzibari hapa, kila nikitaja miji ya kwao unaona kabisa, nadhani kesho ataondoka yukurudi Zanzibar. Sasa malori yanatubeba pale. Vijana wale wa Zanzibar wakanipa heshima mimi, wakasema we kaa mbele, we ustadhi kaa mbele kwa dereva. Nikapita mbele kwa dereva. Lile tamasha tulikuwa na askari wa Field Force na wenyewe wamepiga kambi pale. Kwa hiyo ukija pale getini kuna hema la Field Force. Tunalala na Field Force mpaka 10 hivi na machine gun. Tunaambiwa bwana, tunakuja kukulindeni. Pemba unamwacha kipole. Mtu anaweza akampeleka kipole akamfunga mahala, akiona uvivu kumwendea anamwacha alale huko huko. Ah, mwacheni alale salama salmini. Pemba unaacha baskeli nje bila kuifunga, asubuhi unaikuta. Eti sisi tunalindwa, maana Pemba imechafuka sana. Sasa wewe tumia akili, wanakulinda wewe usidhurike, au wanakulinda wewe usiwadhuru? Sinaeleka vizuri bwana. Tumefunga kambi na askari wamefunga na wao kambi yao. Sasa askari mmoja aliyebakia mwisho, maana amri aliyopewa wasiondoke wote mpaka wahakikishe uwanja ule hauna Muislamu hata huyu. Kwa alibakia askari mmoja, akaambiwa bana, na wewe mheshimiwa kapande mbele. Mimi nikasogea katikati, akakaa dirishani, ana bunduki yake. Sasa watu wanapakia mizigo kwenye malori, wengine wanapanda. Akakasirika, sasa tunachelewa, hili lori litaondoka saa ngapi? Bwana wewe wa wapi? Sasa mimi Mkuria wa Msoma. Askari wa Kuria wako Zanzibar. Fanya fyo. Hawakupelekwa Zanzibar kuwalinda Wazanzibari. Wakuria wamepelekwa Zanzibar kuwachunga Wazanzibari wasiwadhuru Tanzania bara. Sinaeleka vizuri ba? Kisha Wazanzibari wameletwa huku. Tunao Wazanzibari askari jeshi. Siku moja anatoka Unguja mjini na kwenda Bwejuu. Ah, shehe anasikia raha sana. Na kwenda Bwejuu, kuna shule moja nzuri iko baharini Bwejuu. Ukitoka mjini kwenda Bwejuu unapita kwenye uwanja mkubwa mtupu. Sasa kuna alama tu za mafuvu. Usitizame sashe, saa 10 za mafuvu. Lakini tahadhari unayopewa ni kwamba askari wanafanya mazoezi hapa, usipite kizembe. Na kweli tukakutana na askari wana bendera nyekundu. Dereva wetu kila akipunguza anaambiwa kwenda haraka, we haraka. Wakulia watupu.
Mpaka unafika Bwejuu, Wakulia watupu wako pale. Wenyeji wanasema ndo hali yetu shehe, sisi wa visiwani, hii ndo hali yetu. Hawawezi kujilinda, wamepoteza uwezo wa kujilinda. Usalama wao uko bara. Sinaeleka vizuri eh? Wakifanya fyo wa bara wanafunguliwa, wako huko hivi ninavyosema, wako huko kwa jina la muungano, ulinzi muungano. Pametokea vurugu, ameenda Nchimbi, waziri wa mambo ya ndani, ameenda Saidi Mwema, ulinzi kwa jina la muungano. Wamepoteza uwezo wa kujilinda. D, C, D, D. Zanzibar imepoteza nguvu za kiuchumi, haina tena nguvu za kiuchumi. Mwaka 1964 Mohamed Shamte aliyekuwa waziri mkuu wa Zanzibar wakati wa mapinduzi, sikilizeni vizuri Waislamu, wakati wa mapinduzi yeye alitoroka akakimbia kwa meli. Meli ilielekea Dubai. Leo Waislamu wengi wanakwenda Dubai, na wakienda Dubai wanazubaa mji ulivyojengwa. Mwaka 64 Mohamed Shamte meli yake inatia gati Dubai, lakini mtumbwi ulitakiwa kwenda kumchukua kwenye meli umlete nchi kavu, kwa sababu Dubai mwaka 64 ilikuwa haina bandari. Hii Dubai unayoiona mwaka 64 ilikuwa haina bandari. Meli inasimama kule ndani, inaogopa mchanga. Sasa viboti ndiyo vinafata kuwaleta watu nchi kavu, vinamfata Mohamed Shamte kumleta nchi kavu. Mwaka 64 Dubai is not a city. Dubai sio mji, hauna bandari, hauna uwanja wa ndege, una uwanja wa ndege wa vumbi. 1964 Dubai. Nimeeleza vizuri eh? Kunafanyika mkutano Dubai, unakusanya nchi zile za United Arab Emirates, Dubai, Sharjah mpaka Qatar, Abu Dhabi. Unga na kashifu mashehe. Mimi si kashifu bwana, ndo hali yao, ndo walivyo. Hebu niambie, namsingizia shehe wapi? Hawajui lolote. Kuna barua ya mufti hii hapa. Hii barua ni mufti mwenyewe na signature yake hii hapa. Tumepeleka BAKWATA mkoa, hawana hii, hawana. Tunayo sisi, sio BAKWATA.